Watatu ni Ititi Kasimu Musa. Wanne ni Milanga Huseni Hassan. Watano ni Maliki Judith Godson. Hao ndio wanafunzi ambao wamesimamishwa, lakini na wengine tunaendelea na uchunguzi, wakibainika sasa hao wataingia katika mchakato wa nidhamu.
Profesa, nilikuwa nataka kufahamu, umesema mnaendelea na uchunguzi. Ni uchunguzi wa hao ambao wako nje ambao wamesimamishwa kwa muda usiojulikana au ndani ya chuo kwa ujumla kubaini wengine ambao walihusika na tamko hili?
Tumetoa tamko linasema wazi kabisa kwamba tunawachunguza hawa, lakini tunasema aidha uongozi unaendelea kuchunguza na kufuatilia mienendo ya wanafunzi wote, na kila atakayebainika kuhusika kwa namna moja au nyingine atachukuliwa hatua. Kwa hiyo hata ambao tujawasimamisha tunafanya uchunguzi wa jumla.
Lakini walishakiri hapo awali kwamba hawafuti kauli yao na nini. Sasa uchunguzi gani ambao mtaufanya?
Sasa uchunguzi unategemea na vifungu na hizi a demonstration. Kwa hiyo unaweza kukuta kifungu kimoja kitawagusa wote, lakini labda baadhi ya vifungu vitawagusa baadhi wachache. Naam.
Labda Profesa, nitaka kujua unaposema muda usiojulikana maanake ni kwamba wamefukuzwa ama ni nini?
Hapana, hawajafukuzwa, wamesimamishwa kupisha uchunguzi. Yeah, because they have been suspended pending investigation. Investigation ikionyesha kweli kuna ushahidi kwamba walihusika, wataitwa chini ya disciplinary committee, kamati ya nidhamu itakayowasikiliza na kutoa mapendekezo ni adhabu gani wapewe. Kwa hiyo hawajafukuzwa chuo, ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado.
Ila sasa ndo haijajulikana ni nini.
Mchakato umeshaanza, kwa sababu lazima ufanye uchunguzi, udraw charges, uwape muda wa kujiandaa kuzijibu, waite mbele ya kamati, alafu wajieleze, ndio maamuzi yaweze kufanyika. Kuna swali jingine? Hamna swali. Nawashukuruni sana. Haya.
Kama haya majina sijui tunaweza kupata kwa usahihi.
Chukua hata hiyo.
Nashukuru sana.
Yeah. Nataka kupata jina la kwangu na kwa usahihi. Haya, unaweza ukaitoa hapa. Haya, liko hapo jina langu, naweza nikachukua hapa. Haya.